Jumanne tunakutana na mada ambayo nitambulisha jana usiku. Tunakwenda kuzungumzia kupambana na madawa ya kulevya. Nitakuwa nao studio si mwingine, nitakuwa naye mchungaji kiongozi Richard J Hananja. Yeye anatoka katika kanisa la KKKT Kigogo. Atakuwa ameambatana na vijana wawili, atakuwa naye Tabu Hamza, hali kadhalika naye Hamisi Juma Nzega. Hawa ni vijana ambao tunasema sasa walikuwa katika matumizi ya madawa ya kulevya na wao wameamua kuacha matumizi hayo, na wako hapa kuongea na Watanzania, wazazi na walezi, ili watambue athari ya madawa ya kulevya iko namna gani. Lakini lengo kubwa kwa nini wamekuja hapa ni kuungana nao pamoja na ushirika huu wa KKKT Kigogo, tuungane nao kuweza kupambana na haya madawa ya kulevya. Lakini kumbukwe wanaotumia tayari madawa yameshafika mitaani, vijana wanatumia. Lakini je, serikali inachukua hatua gani kuhakikisha katika mipaka yetu tena madawa haya hayaingii ndani? Hiyo tunaicha serikali yetu ifanye kazi kubwa kabisa kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa iko salama kutokana na madawa ya kulevya. Nakaribisha wageni wangu, tuanze na yetu siku leo. Mchungaji, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Tabu pamoja na Hamisa, karibu sana kwenye kipindi cha Baraza Live.
Asante sana.
Okay, nikiamini kabisa tutazungumza kwa uwazi, tutazungumza kwa upana kabisa ili Watanzania wafahamu kwamba tumetoka wapi na tuko wapi. Lakini kwanza nimkaribishe mchungaji Richard Hananja. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Tupatie utangulizi wa kipindi.
Kwa jina naitwa mchungaji Richard Jackson Hananja wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika wa Kigogo.
Ndio.
Ni mchungaji pale karibu kwa miaka 2 tangu nimehamia katika usharika wa Kigogo, na moja ya huduma zetu kama mchungaji ni kuhudumia jamii, na bila ya kujali kwa imani ipi, bila ya kujali kwa dini ipi, na bila ya kujali huduma gani kwa ajili ya uhitaji wao, mimi nahusika kama mchungaji, kama mlezi wa wanadamu ambao Mungu amenipa. Kwa hiyo pale Kigogo nipo na pamoja na huduma nyingine zote za kiroho, lakini pia nikaanzisha huduma kwa makundi maalum, na hasa kundi mojawapo ambalo nimeshughulika nalo sana ni wale vijana ambao walikuwa wanatumia au walikuwa wanatumia madawa ya kulevya. Nimeshughulika nao na ambavyo nimeona janga kubwa la madawa ya kulevya katika nchi yetu kuliko watu wanavyofikiria. Sisi ambao tayari tumeanza huduma hii tunapita kwenye vijiwe vyao huko, tunajua namna gani tatizo lilivyo kubwa na hatupo salama. Kama wewe unajua uko salama mtoto wako, na wengi wa vijana wameharibikiwa wakiwa mashuleni, wakiwa boarding, na dunia leo vijana kama wanajilea wenyewe tangu chekechea, wengine wako boarding mpaka university. Kwa hiyo malezi ya wazazi wakati mwingine hayapo karibu na vijana wetu, na hatukatai kwamba elimu au kwenda boarding ni jambo baya, lakini pia tujue hatuko salama kwa ajili ya janga la dawa za kulevya. Ndio maana nikachukua hatua kuona usalama wetu sio mkubwa sana. Hata viongozi baadaye wanaweza kuongoza watu ambao sijafanya utafiti, lakini nahisi baadaye kama tutakaa kimya, wanaweza kuongoza watu ambao asilimia kubwa wameathirika na dawa za kulevya. Kwa hiyo nikachukua hatua hiyo, pamoja na watu kutangaza sera na kutangaza mambo mengi, lakini ni vizuri tukashughulika na yale mambo muhimu katika maisha ambayo yanatugusa sisi wenyewe. Tunaweza kushughulika nayo hayo, alafu yale mambo mengine tuwaachie yale ambayo tutaweza sikuyafanya hawa wenzetu ambao tunataka kuwaweka kwenye madaraka au kwenye mamlaka kuiongoza nchi hii. Kwa hiyo nikaona nao wajibu wa kushughulika na janga hili la madawa ya kulevya pale Kigogo. Nikakusanya vijana, nikaanza kuzungumza nao.
Mchungaji, labda kabla hao umesema kwamba ulichukua hatua. Sasa tuzungumze pale ambapo kabla hujachukua hatua ulikuwa sehemu fulani hivi na macho yako inaona jamii ilikuwa inaona jamii kwa vipi hasa katika upande wa madawa ya kulevya? Kwa nini hukwenda kushughulikia ajira kwa vijana? Kwa nini kuanzisha bakwaya? Kwa nini kuanzisha mikesha ya usiku na kwa kubudu kutafuta maisha baada ya kifo? Umeamua sasa kuhangaika na vijana ambao mtaani ambao hasa wametumia madawa. Nini kilikugusa? Karibu.
Kitu kilichonigusa na ni kwamba hakuna mtu ambaye hajaathirika na dawa za kulevya. Lakini la kwanza kabisa ni ile kuona thamani ya mwanadamu. Nilifananisha thamani ya mwanadamu sasa na sarafu ya shilingi 200. Hata kama itaingia chooni au toilet, ukiosha iwe 150 inakuwa bado 200. Kwa vijana niliona thamani yao mbele za uso wa Mungu bado iko pale pale, pamoja na matumizi ya madawa ya kulevya, lakini bado wanayo thamani. Na hicho ndio kilichonifanya niwahurumie hawa vijana, ile huruma ya kuona wanaangamia, na hakuna ambaye hajaathirika na dawa za kulevya, hasa katika mazingira yetu yale ya Kigogo. Kulikuwa na mambo mabaya sana yanayofanyika ya ukabaji, ya unyang'anyi, ya kila namna ya uovu. Kwa hiyo nikaona nishughulike kwanza na hili ili kuondoa mazingira haya ya uovu. Hata kama vijana watapata ajira, lakini wengi walioajiriwa au baadhi yao walioajiriwa, sina utafiti, lakini hata baadhi yao walioajiriwa wanatumia dawa za kulevya. Kama tunashughulika na ajira, lakini bado wale walioajiriwa wanatumia dawa za kulevya, hatujafanya jambo.
Kwa nikaona kwanza nishughulike na hili kwanza, thamani yao. La pili, upendo umenisukuma kama mchungaji kushughulika na hao. Lakini la tatu nikaona hata kama watu wamepata ajira, lakini mazingira tunayoishi sasa wanaweza wakaingia kwenye dawa za kulevya. Nikaona ngoja tushughulikie huu ulevi wa madawa ya kulevya na ulevi wa namna yote uliopindukia, tushughulike nao kwanza. Mtu anaweza kuwa na ajira akitumia dawa za kulevya, ajira yake haina maana. Na wengi miongoni mwao ambao ninashughulika nao walikuwa na ajira, lakini dawa zimewatoa kwenye ajira. Unapozungumza ajira tupu bila kumtoa mtu kwenye tatizo la madawa au kumtoa mtu kwenye janga hili la madawa, haisaidii kitu kwa vijana. Wapo walioajiriwa bado wanatumia, na baadaye hayo madawa yanawatoa kwenye ajira zao. Nikaona ngoja tushughulike na tatizo ambalo linahamasisha uhalifu, linahamasisha vurugu, tuwatoe huku kwanza.
Niambie, kwa muda gani umekuwa ukifanya hiki sasa?
Hii huduma nimeanza muda mrefu, lakini kuitambulisha rasmi ni miaka miwili iliyopita sasa. Ndio nimeitambulisha rasmi, lakini nilianza muda mrefu sana. 1985 nilianza na huduma hii kwa kimya kimya, lakini kwa hiyo nimeitambulisha rasmi miaka miwili iliyopita.
Tuambie tatizo ndipo kubwa kiasi gani kutokana na wewe kuwa katika hiyo tatizo, kuhangaika vijana. Tuambie liko namna gani?
Tatizo, ndugu mtangazaji, ni kubwa sana kuliko watu wanavyofikiria. Na mara nyingi sisi, sisemi kwamba ninawalaumu Watanzania, lakini mara nyingi tunashughulika na mambo yale ambayo wakati mwingine tunasema huko ya juu juu, hatushughuliki sana kufuatilia matatizo yanayogusa vijana wetu, matatizo yanayogusa jamii. Hili tatizo ni kubwa. Mimi nimefanya utafiti kufuatilia sana kwenye vijiwe vyao, tatizo ni kubwa sana. Na kwa mfano nimepata mama mmoja ana watoto watano, wa kike wawili, wa kiume watatu, waliomaliza degree nje ya nchi, lakini wanakula dawa, wako nyumbani pale kama mzigo, hawezi kusafisha hata chumba chao. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa kwamba uwekezaji wa wazazi wale, uwekezaji wa fedha zao zote katika ada ya kila jambo, ili watoto wale waje wawasaidie, kama taratibu zetu za Kiafrika kwamba watoto watawatunza wazazi wao wakiwa wazee, lakini sasa wale watoto ndio wanatunzwa pale nyumbani kama mzigo. Lakini pia kuna vijana wanaoshawishika kufanya biashara ya madawa ya kulevya, ninao wanaobeba unga tumboni, wanasafirisha kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, ninao. Lakini pale nilikuwa na vijana pia wanaofanya kazi za kutisha ambazo ukielezwa utaogopa. Walikuwa watu wanafukua makaburi, mnazika mtu, wanakwenda wanafukua kaburi, wanachukua sanduku linapigwa msasa tena, linauzwa tena. Kwa hiyo ni tatizo kubwa. Hakuna mtu ambaye hajawahi kuathirika na watumiaji.
Hebu rudia hapo kwamba yenyewe kazi yake, yeye biashara yake ni
Biashara yake ni masanduku yale used kwamba yanasafishwa tena, yanapigwa msasa tena, yanauzwa tena.
used.
Marehemu anarudishwa vile vile, anavuliwa nguo, kila kitu anarudishwa, kaburi linasawazishwa vizuri, kama wachungaji wanaweka msalaba. Utajua kaburi letu liko safi, mnakwenda kujenga ukuta, kumbe sanduku alipo tayari limekwenda kupigwa bei. Mazingira hayo, hatua hiyo ya mwanadamu kwa ajili ya madawa ya kulevya amefikia hatua mbaya, unajua. Yuko tayari kufanya lolote. Na hasa mazingira yale ya Kigogo, mazingira nimepita Mtogole, mazingira ya Mwananyamala, watu kwa kweli hawana ajira, lakini pia wameingia kwenye dawa ya kulevya. Dawa ya kulevya imefunika tatizo la ajira, imefanya kama kufunika tatizo. Kwa hiyo tukiiondoa hii dawa ya kulevya, tunaweza kuzungumza na watu sasa wenye ufahamu sahihi. Hata ukizungumza kwa habari ya ajira, unazungumza na watu akili yao iko sawa sawa. Sasa hizi unapozungumza juu ya ajira, vijana, baadhi ya vijana wengi wameathirika na madawa ya kulevya, hawakuelewi. Na mtu anayetumia madawa ya kulevya anataka kupata fedha za bure, za haraka haraka, za kunyang'anya. Kwa hiyo unapomwambia akafanye kazi tena, inakuwa ngumu sana kwake. Kwa hiyo tatizo ni kubwa na madhara yake ni makubwa, ila watu hawajafuatilia, hawajui. Sisi ambao tunafuatilia unaweza ukaogopa. Kuna uovu ambao huwezi kuamini na huwezi kuuzungumza hapa, kwa ni aibu mambo yanayotendeka kwa mabinti wadogo wanavyokuwa kama daladala, watu wanaowafanyia mambo ya kutisha mno, kama mtu anapanda basi hivi wanakuwa kutoa hela ndogo. Kwa ni mambo ya kutisha sana. Ukitembelea katika vijiwe vyao vile ndio utajua. Na ndio maana tunakuja kwenye vyombo vya habari, ninyi mtoe elimu hii, tuelimishe watu wajue tatizo, sote tuchukue hatua kwa pamoja, tupambane bila kulaumiana, bila kunyoshiana vidole, kila mmoja kwa nafasi yake awajibike.